Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Again, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. After to thank our God subhanahu wa ta'ala and our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapenzi na watukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema za ziada mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lakini sambamba na hilo tutakuwa ni wachoyo wa fadhila tusipomshukuru la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Katika fadhila nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anatujalia na kuturuzuku, au neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anatujalia mimi na wewe, neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kuturuzuku mimi na wewe, neema ambazo hazihesabiki na wala hatuwezi kuzihesabu. Ndipo pale Allah subhanahu wa ta'ala akasema ndani ya Qur'ani 15:17, wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum innal adhaba lashadid. Yatosha sisi ummatu Muhammad, yatosha sisi binadamu kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin na tena alhamdulillahi rabbil alamin. Mabwana, ndugu zangu katika imani, pasi na kuchelewesha au pasi na kupoteza muda, nadhani itakuwa ni mara yangu ya tatu kusimama hapa. Kwa majina naitwa Ustadh Firdausi, mwana wa Profesa Abibu Osman MAZINGE. Nipende kusema kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake ya kihikma anasema, la tadri shay'an ni'ma hatta dhaba, mwanadamu huwezi kutambua thamani ya neema mpaka neema itakapoondoka. Inna lillahi, neema ambayo mimi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala ametupa kama siku ya leo Ijumaa, tena Ijumaa ya pili ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, kuweza mimi na wewe kuingia ndani ya nyumba ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Watu walipoambiwa subiri, tuna wageni, wengi wetu wameondoka, na tena masikitiko yaliyokuwa makubwa si kana kwamba wote waliondoka wana dharura. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hebu tuone kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mapenzi ya aina gani namna anavyotupenda. Tutambue kwamba tuna ndugu zetu muda kama huu ndipo wanakoshwa na ukafiniwa. Lakini kama alitoshi wengine, shekhe anasema nipeni wembe, shekhe yumo ndani ya kaburi, shekhe yumo ndani ya mwanandani, anaagiza wembe ile mwana makusudio uweze kuchanwa pale katika masikio yako, uweze kutobolewa katika masikio yako, ili uweze kusikiliza maswali utakayoulizwa na malaika, malaika ambao alladhi la ya'suna Allah bima amara. Lakini kama alitoshi wengine katika sisi tulifunga nao toka Ramadhani imeingia, lakini usiku wa jana ya Rabbi walipolala wameshindwa kuamka, walipolala malakul mauti amekuja kuchukua roho zao. Watu wao ndugu wakasema asizikwe siku ya leo, watu wao wamekwenda kulazwa mahala ambapo hapastahiki kulazwa mwanadamu, wanalaza samaki, lengo la makusudio samaki hao wasioze. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema innaka mayitu wa innahum mayitu, wewe Mtume Muhammad utakufa, wewe mtume wangu utakufa, na watu wako wote watakufa. Wapenzi katika imani, kwa kumalizia na maneno ya hekima ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ajabta alladhi ya'shu Ramadhan, mimi naona ajabu sana na amepata hasara sana yule ambaye imeisha Ramadhani pasina kusamehewa. Inna lillahi. Ramadhani, Allahu akbar. Ramadhani mwezi uliojawa na baraka na rehema tele, mwezi ambao ibada tunazozifanya kama hivi tumemaliza kutoa sadaka, wallahi sadaka hii tunazozitoa ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani malipo yake yanakuwa ni makubwa, kama alivyosema kaka yangu mwalimu wangu Daktari Mwalimu Shafi Shomari Pango, sema la ilaha illa Allah, tena la ilaha illa Allah. Ndani ya Ramadhani, Mtume wa Allah anasema amepata hasara yule ambaye Ramadhani inaondoka bila mtu huyo kusamehewa. Ramadhani ni masiku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema ayyama madudat, ni masiku machache sana yenye kuhesabika. Kama sikosei leo nadhani tutakuwa chungu cha pili, tutakuwa chungu cha pili au cha tatu. Sema la ilaha illallah. Mwalimu Shafi anaona ajabu sana, Mwalimu Firdausi anasema chungu cha pili, chungu cha tatu. Mimi mwenzenu si hesabu, kwa sababu naona nikihesabu Ramadhani inaondoka hali ya kuwa mimi nahitaji. Lakini wengine wanapiga mahesabu, Mwalimu Shafi, bwana, zimebaki chache niweze kununulia mtoto wangu nguo zaidi. Kwa taarifa yako naweza kumwandalia mtoto wako nguo zaidi, wakaja kuvaa wengine. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa mabwana, Ramadhani ni Ambao sisi tujipinde kisawasawa, tufanye toba za kisawasawa kama alivyosema kaka yangu Mwalimu Shafi Shomari, shahadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Adhkari ambazo zinafanywa ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, adhkari ambazo hazifanywi isipokuwa zinafanywa ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Adhkari hizi imamu akizisoma baada ya Ramadhani, tutasema imamu kachanganyikiwa. Sallu ala nabii. Kwa tujipindeni sana na astaghfirullah, maneno haya wakati tunayasema, hebu basi tujute katika yale ambayo tumemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi kuna watu wanafanya mazambi mpaka shetani mwenyewe anawapigia saruti, baba wewe dhambi nilikuwa sina, nimejifunza kwako. Inna lillahi. Majuskati nimempigia imamu ndugu yangu hapa simu, nikamwambia inshallah ninakuja na Ustaz Shafi Shomari, tutapita hapo msikitini kwa ajili ya kutoa salamu, alafu twende. Nilikwenda katika ardhi ya Burundi, baada ya kutoka Burundi tukaja Uganda, baada ya kutoka Uganda tukacha ardhi ya Mtukura mpakani mwa Uganda. Sema la ilaha illa Allah. Mpakani mwa Mtukura ndio nikampigia Imam simu wakati tunafanya vitu vyetu, nilikuwa pamoja na Mwalimu Shafi Shomari Pango wakati tunafanya mdahalo pale mpakani mwa Uganda Mtukura, nikampigia nikasema, Imam, hebu nithibitishe ujue kama kweli sisi tunafanya kazi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Akaibuka bwana mmoja katika mkutano ule, katika mwadhara ule, mwadhara ambao ni wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, akasimama, sema la ilaha illallah. Akasimama akasema Mungu wa Waislamu ni shetani. Inna lillahi. Islamu, hebu maneno haya yaweke akilini mwako alafu uweze kuyafanyia samalezi. Anasimama mtu na degree zake, anasimama mtu na afya yake, anasema Mungu wa Waislamu ni shetani. Sema la ilaha illallah. Na ana ushahidi ujue mtu huyo anayesema kwamba Mungu wa Uislamu ni shetani, ana dalili zake, ana maandiko yake, ana hadithi zake, ana aya zake. Ati nauliza swali hilo, wallahi wa billahi, sote tulikuwepo pale, mimi ni wa kwanza kusema Allahu ya'lam. Sema la ilaha illallah. Swali la kusema kwamba Mungu wa Uislamu ni shetani, je, mnabishi na maandiko anayo? Basi sote tulitikisa vichwa. Mwalimu Shafi Shomari Pango akasimama, semeni masha Allah. Namna mipita aliyopita, usamalezi, namna alivyosamalezi, alisamalezi vile ipasavyo. Wakaibuka watu 17 wakasema, sheke, tunahitaji sisi tuingie katika Uislamu. Wanaingia katika Uislamu, wanasema sisi kuanzia leo ni Uislamu, tunaachana na mila isiyokuwa ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Sema la ilaha illa Allah. Na tamomba Sheikh Shafi wakati anamalizia alifanyia samalezi kidogo, sema la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Uislamu tuzitambue na tuzielewe fursa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazotuneemesha na anazotujalia, isije ikawa nafsi zetu, ikaja kawa vipato vyetu, isije ikawa kule kupata kwetu na kuturuzuku kwetu Allah Subhanahu wa Ta'ala kikawa ni chanzo cha kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, isije ikawa afya yako kikawa ni chanzo cha kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tambua neema uliyokuwa nayo. Kuna watu wanaililia, kuna watu wamelazwa masalini, wao wanapumua maskini katika mpira, yani addition, wanatumia mipira ya kuweza kuwasaidia wao kutoa pumzi. Uislamu uongo kweli. Lakini wengine maskini ya Mungu, watoto wachanga wamezaliwa, madaktari wanasema huyu inabidi afanye operation. Watoto wadogo wanafanya operation wako zao, watoto wadogo wanachinjwa katika shingo zao, lengo la makusudio kuweza kuwafanyia tiba. Mimi na wewe nafasi tulizokuwa nazo zisije zikatudanganya muda ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalia, isije ukatudanganya sisi kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alisimama mtu mmoja pale katika ardhi ya DRC Kongo, sema la ilaha illallah. Kati ya kusimama akasema, naona katika ardhi ya Kongo mazambi yamekuwa mengi, sema la ilaha illallah. Wanaume kwa wanaume wanaingiliana, leo watu wanafanya mambo ambayo hayampendezeshi Mwenyezi Mungu. Huyo jamaa alikuwa anaitwa mchungaji John, inna lillahi. Akasikia kipaza sauti anasema, kwa kuenea mazambi mengi, mazambi namna yalivyokuwa mengi, maasi yalivyokuwa mengi, mimi siku ya kesho ninaleta kiyama. Inna lillahi. Huyu bwana anajipa mamlaka ya kuweza yeye kuleta siku ya kiyama, siku ya kiyama ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoisema ndani ya Qur'ani, al-qari'a mal-qari'a wama adraka mal-qari'a, siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaisema ndani ya Qur'ani, Urefu na upana, siku ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaza. Mtume aliwaza kiama, kiama ambacho mama mjamzito wa siku moja atajifungua. Yauma ya'addu ala dhalimina ala yadayya yauma tubla as-salaili yauma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yada wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Na ilikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwaeleza maswahaba zake kuhusu kiama, maswahaba wanalia, lakini mimi na wewe tumekuwa wanuna. Sema la ilaha illallah. Sisi Simba na sisi Yanga na sisi Islam ni kama salamu, japo hali yangu ya kiafya si nzuri, na tunakusudia leo leo kurejea bara. Kama si leo inshallah, basi siku ya kesho tutarejea na boti ya kwanza kabisa ya sisi kuweza kurudi bara, kwa sababu tunajiandaa, lengo la makusudio kwenda katika mikoa mbalimbali, kwenda katika sehemu mbalimbali kufikisha neno la la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Wallahi kuna watu wamepotea, watu hawamtambui Allah subhanahu wa ta'ala, watu wanadanganywa, watu wanalitadishwa, wanaletewa vitabu, wanapewa vyakula, wanajengewa majumba, lengo la makusudio wamwache la ilaha illa Allah, na kweli wanamwacha. Tulienda Kigoma mahala pamoja, nikamwambia jamaa mmoja, tulikwenda Kigoma kufanya mahadhara, nikamwambia mama mmoja, kati ya udhu nikakufanyia dua. Anasema sheke, udhu unashika wapi? Huo udhu si lazima niende na kamba niufunge. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sema la ilaha illallah. Kwa salam inshallah, bila kupoteza muda, madamu na mimi nimefikisha, nimetafuta mahala pa kudandia, nami nionekane nimezungumza, kwa sababu tumeitwa umma bora, taamuluna bil ma'rufu wa tanhauna 'anil munkar. Namrejeshia Ustaz Shafi Shomari Pango kwa kuwa ni mara yake ya kwanza kusimama mimbari hii, naomba dakika 5 hizo azitumie vile ipasavyo, na nikuombe Mwalimu Shafi Shomari Pango, sema la ilaha illallah, tena la ilaha illallah. Mwalimu Shafi Shomari Pango, kaka yangu, mwalimu wangu, kasema jambo mimi binafsi nimeinama macho yakatoka. Sema la ilaha illallah. Wakati tunakuja leo tunapanda boti ya kwanza, wallahi wa billahi, nusu kidogo tu tukose tiketi, yani kidogo tuambiwe tiketi zimeisha. Kwa nini? Watu wametoka mikoa mbalimbali, wachungaji wametoka Arusha, wametoka Musoma, lengo na makusudio kuja Zanzibar kusherekea Pasaka, Pasaka ambayo inasherekewa na wasiokuwa Waislamu. Lakini Pasaka hiyo hiyo utawakuta vijana wa Kiislamu wanakwenda wanasema kazi ni kusaidiana, binadamu ni kusaidiana, Waislamu na wasiokuwa Waislamu sote letu ni moja, tunashirikiana. Nasemaje? Tutashirikiana kwa mengine, lakini hatuwezi kushirikiana katika kuabudu. Na maneno ya Sheikh Shafi Shomari Pango, mimi ninamnukuu na hii Sheikh Shafi nilikuwa sina kusema kwamba sisi tunakuja Zanzibar hatuji kusomesha dini tuelewane, bali tunakuja kuwaelekeza dini yenu. Semeni la ilaha illallah. Zanzibar katika historia, Zanzibar ni sehemu ambayo Uislamu umeanza kufika Zanzibar kabla ya kufika bara. Wafuate wazee wa kizamani waulize. Ndiyo maana ukimkutana Mpemba ukamkutana Mzanzibari Mkristo, wallahi huyo sio Mpemba wala sio Mzanzibari. Jamani, naogopa. Yaani Mzanzibari Mkristo kabisa, ana msalaba wake, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwalimu Sheikh Shafi Shomari, hebu kidogo nisamalezi kuhusu la Pasaka. Hadha, salamu.